Amefanya nini? Amesajiliwa. Kwa mimi sina uhakika, yani sina wasiwasi kabisa na Fadlu Davids kwa sababu ni hitaji la mwalimu na yeye ndo aloenda South Africa, kwa sababu wachezaji wengi wakiumia hapa huwa tunawapelekaga South Africa kwenda kutibiwa. Sasa iweje wewe awepo South Africa au afu awe na majeruhi na mwalimu ameenda kule kule, yeye ndo ameenda kufanya nini? Kufanya usajili. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yule mchezaji. Kikubwa tutakuja kumuona. Tuliambiwaga Fabrice Ngoma majeruhi, lakini mwisho wa siku Fabrice Ngoma mpaka anaondoka Tanzania sijawahi kusikia Fabrice Ngoma ni majeruhi. Kwa hiyo hizo ni kauli za watu wa upande wa pili, wanaona choyo, wana kijicho, wana gele, lozi na wauma. Yaani kuanzia sajili zilizokuwa bora mpaka news ni bora. Kwa hiyo kina wauma na kina wapain.
Bwana,
Usishangae mpaka Jonathan Sowah naye ukaambua majeruhi.
unasema?
Jonathan Sowah alisema anunuliki ni bilioni 2, dola milioni 1. Walivyoona Moka mwaga hela akamchukua, wakaanza oh, huyo tayari kwanza hana nidhamu. Walivyoona Jonathan Sowah akawajibu sina nidhamu, nilikuwa nacheza kilabu cha aina, vilabu vya aina gani? Sasa nimekuja kwenye klabu pendwa ninayoipenda kutoka moyoni kwangu. Kwa hiyo siko tayari sawa kufanya utovu wa nidhamu ili niangushe nini klabu yangu. Alivyowajibu hivyo wamehama. Wakasema kwamba Jonathan Sowah Simba wamepewa bure. Sasa hata kama wewe wachezaji wanagawiwa bure, sinaweka chukue. Kwa nini unamtambulisha Aziz Andabwile? Kwa nini unamtambulisha Israeli Mwenda? Umeelewa eh? Kwa hiyo hizo ni propaganda tu. Propaganda zitaendelea kuwepo sana Tanzania kwa sababu ni nchi ambayo inatawaliwa sana na propaganda, especially kwenye upande wetu wa football na siasa.
Naona mmewatega wenzenu kuchukua Balla Conte la yote.
Sisi target yetu ilikuwa nini? Kante. Wao sasa walivyosikia Kante wamesikia vibaya wakajua Balla Conte. Si umeelewa eh? Lakini sisi hatujamhitaji Musa Balla Conte. Hitaji la mwalimu lilikuwa ni nani? Lilikuwa ni Kante. Kwa sababu hawana baya majina ya Kante. Wewe mwenyewe nadhani unafahamu kuna Koro Kante, kuna Musa Oture Kante, wote hao ni vyuma vyuma kweli kweli. Kwa hiyo mtu yote akiitwa Kante ujue ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya chochote ndani ya field of football.
Bwana GB 64, kuna kitu ambacho wana wengi wa sasa hivi kinajadiliwa, kimezuka kwamba Simba na Yanga zishazoea kuchukua wachezaji ambao wanamaliza mikataba, hawana wachezaji wa kuvunja mikataba. Kwako hii unasemaje? Na mfano ambao wametolea kwa Faisal, inahitajika bilioni 2 ili kumchukua Faisal kuja kwenye kikosi cha Simba na tayari ameshaichagua. Sasa kwa nini limekuwa zoezi gumu kumuingiza?
Ngoja nikwambie, hata kama ukiwa tajiri vipi, haiwezekani jinsi inayouzwa shilingi 40,000 wewe ukatoa milioni 2 eti kwa sababu wewe tajiri. Si umeelewa eh? Simba ni timu ambayo inaendeshwa professional. Pale kuna professionalism. Si umeelewa eh? Yaani mchezaji atanunuliwa kulingana na thamani yake. Wewe thamani ya Faisal unavyoiona ishafika bilioni 2.
Unataka kusemaje JB?
Nakuuliza. Sasa bilioni 2 si afadhali ukamchukua Thapelo Maseko ambaye inatakiwa dola milioni 1. Si umeelewa? Yaani tunachoangalia mchezaji ana uwezo wa kuipa nini klabu. Hatuangalii sisi ubishani ubishani, ushindani ushindani. Kama watalizika na dau tulilowapa atakuja Simba. Asipolizika, wana Simba ni watu wa kuelewa, ni watu wa kutulia. Sisi hatushindani na Yanga. Yaani sio kwamba tumchukue Faisali eti kwa sababu tuwatambie Yanga. Sisi tunachoangalia mchezaji atakuja kuisaidia nini timu yetu. Yaani ndicho tunachoangalia. Ikiwa kapteni tu kaongeza dau, watu dau wameliona aliendani na thamani yake na watu tumeachana naye. Kapteni ambaye alihudumu ndani ya Simba misimu 11. Kwa nini tusingempa thamani kapteni? Utoe bilioni 2 kwa Faisal. Kipi cha maana alichokifanya kwenye mpira wa Tanzania hapa? Amefanya kipi cha maana mpaka utoe bilioni 2? Si ungetoa bilioni 2 kwa Mabulu? Si umeelewa? Jinchaz au yule pale kijana mdogo tu. Hem, tuchukue statistics za Faisal Salum au kina Chama au kina Pacome au kina afu tumweke na Jinchaz au. Nani ana namba kubwa? Si Jinchaz au si mfungaji bora? Kwani Faisal hakuwepo kwenye hii ligi? Sisi akija Simba it's okay, lakini kwa ofa yetu sisi. Sio aje Simba kwa shinikizo eti kwa sababu watu wanampenda Faisal eti kwa sababu ya kushindana na Yanga. Simba huko tumeshatoka, hatupo. Si umeelewa eh? Yaani huko hatupo. Yaani haje Simba kwa matakwa ya Simba na demand ya Simba. Sio aje Simba tu kwa sababu tunashindana na Yanga au tunashindana na Azam. Sisi huko hatuko, tumeshatoka na hatuingizwi chaka. Si umeelewa eh? Hicho kipengele hakipo. Na utakuwa ni mkataba wa ajabu eti kwamba Faisal akiuzwa eti akiuzwa Simba tu, Simba watoe bilioni 1 wampe Yanga. Mpira huu haupo, mkataba huu haupo duniani. Mimi ninachojua labda Kama angeuzwa labda Yanga angepata 10%, 20% kama vile sisi Samatta tulivyomuuza TP Mazembe. Lakini sio tuwape bilioni 1. Hakuna mchezaji wa bilioni 2 pale. Mimi kama GB 64 naongea, mimi naujua mpira. Anaweza ukatoa hizo bilioni 2 akaja akatuletea mgongano ndani ya klabu. Yaani ma professional wachezaji wakubwa wanunuliwe kwa milioni 600, 700, 800. Alafu yeye kama Mtanzania aje anunuliwe kwa bilioni 2. Hivi unafikiri italeta taswira gani ndani ya klabu? Tutatuletea contradiction. Si umeelewa eh? Kwa hiyo sisi watu waelewa wa mpira tunaofahamu hivyo. Wanaweza wakaja wakamsusia field ile. Kila pasi akawa anasusiwa yeye, akaambiwa Simba yupo yeke mabegani, wewe umepewa kwa sababu ukishapewa bilioni 2 maana yake mshahara zaidi ya milioni 50. Sasa wewe Elia Mpanzu kanunuliwa kwa bilioni 1 si point 1. Mshahara milioni 40 au 35. Alafu Faisal aje alipwe milioni 50. Na signing fee bilioni 2. Hivi Mpanzu atacheza mpira? Si tuna akili. Yaani viongozi wanatakiwa watumie akili. Yaani wasiendeshwe kwa miamko ya mashabiki wala wasiendeshwe kwa miamko ya watu. Faisal kama anahitaji Simba basi anunue mkataba wake aje Simba. Kama Azam wanaona wanaleta vipingamizi, anunue mkataba wake. Kwa sababu sheria za mkataba kuna buy or out. Umeelewa? Unaweza ukaenda uka buy out your contract. Si umeelewa? Lakini swala la Simba watoe bilioni 2.5 eti unamnunua Faisal, hajafikia level hiyo bado.
Bado hajafikia level hiyo.
Bado.
Lakini Jerut alitoa opportunity wana Simba mpige kula, mchezaji gani mnamtaka, watu wakamchagua Faisal.
Shida ya hela sio Simba, yani shida ya Simba sio hela. Fedha ipo, bosi mwenyewe mwenye timu ana hela. Umeelewa eh? Viongozi au kina Try Again wana hela. Umeelewa eh? Jairut mtengeneza jezi zetu ana hela. Lakini je, thamani ya Faisal ni bilioni 2.5? Ndicho tatizo liko hapo.
Hilo ndo swali la kujiuliza.
Ndio swali la kujiuliza kama sisi kama wana Simba hatuwezi tukaingizwa mkenge, hatuwezi tukaingizwa kichwa kichwa. Si umeelewa eh? Unaweza ukamnunua mchezaji kwa gharama kubwa alafu ukaja ukaleta mgongano ndani ya klabu. Wachezaji wengine wakawa wa feel happy kwa sababu ya mchezaji huyu mmoja. Itatuletea matatizo kama Aziz Ki msimu wa kwanza alivyoingia Yanga, huyu Faisal alianza utata. Si unakumbuka? Huyu Faisal si ndo alianza utata na Aziz Ki kwamba Azizi analipwa hela hii, mimi nalipwa hela hii, afu mimi ndo ninayefanya kazi. Sasa haiwezekani Mpanzu afanye shughuli kubwa alafu baadaye Faisal ndo alipo hela nyingi. Hicho kitu hakipo.
Watu wanagoma.
Simba sisi huko hatupo.
Okay.
Hatupo kabisa. Yaani viongozi tunawaambia kama imeshindikana kwa dau walilomwekea wasingizwe mkenge, waachane na hiyo biashara. Watafuta wachezaji wako wengi sana. Huyu Morris Abraham mwenyewe ni design ya kina Faisal tu hao hao. Si umeelewa eh? Na that's why ameenda mpaka nje, ameenda kucheza Sweden, Denmark, Uturuki, mpaka ameenda Serbia. Ana experience kubwa, atakuja kutusaidia. Kuna Neo Maema yupo, yuko vizuri.
Mwamba huyo.
Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kabisa.
Kipa wake ushabadilika pale sasa hivi. Bwana GB 64, nini siri ya Simba kwenda kuweka pre-season katika nchi za Kiarabu?
Hamna, nchi za Kiarabu kwanza zina utulivu. Sawa, kwanza zina utulivu, alafu especially zile nchi hazina starehe nyingi tofauti na nchi za wenzetu za ugaibuni sawa, Ulaya kule starehe zinakuwa nyingi, utulivu unakuwa haupo. Si umeelewa eh? Kwa hiyo wachezaji wakienda Uarabuni ni sehemu ambazo zilizotulia, watu wanaenda kufanya mazoezi katika hali ya utulivu. Sababu mwalimu anahitaji utulivu ili aweze kuwasoma wachezaji, akisome kikosi chake, atengeneze program zake katika kuiandaa timu. Na Egypt Simba ni sehemu kubwa sana, ni sehemu yao kubwa sana ambao wanakwenda mara kwa mara kwenda kufanya nini pre-season. Kwa hiyo ni sehemu ambayo zoeleka na haiko mbali sana. Tofauti sasa hivi ukienda Ulaya wakati pre-season yenyewe ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Nataka kuniambia kwamba hiyo ndo siri ya Al Ahly na vilabu vyote vinavyotokea nchi za Kiarabu kuteseka.
Nchi nyingi zinaenda sana Uarabuni. Nchi za Kiarabu, Saudi Arabia, watu wanaenda Asia, nchi za Asia zina utulivu. Si umeelewa? Zina utulivu. Hakuna starehe starehe za ajabu. Kwa wachezaji wanakuwa katika hali ya utulivu, wanapumzika huko, wanafanya nini? Wanafanya program zao.
Hii ndo siri ya kufanya kuwafanikiwa na kuwaogopa zile timu, wanaona hii timu inatujua.
Si umeelewa eh? Si unaona Simba, timu za Misri, si unaona zinavyoziogopa timu za nani? Wanaiogopa Simba. Hiyo ndio siri kubwa. Tunaijua nchi yao, tunaingia muda wowote, tunafanya mambo yote tunayoyataka. Kwa hiyo Simba sio mgeni ndani ya Egypt. Muda wote akiingia usiku, akiingia mchana, yeye anafungua milango anaingia tu.
Unalionaje jicho sasa la Simba msimu ujao?
Jicho la Simba kuanzia nusu finali klabu bingwa na kurudisha hadhi ya Simba. Yaani kurudisha mataji yetu yote yaliyofanya nini?
Tuliyoyapoteza misimu minne iliyopita.
Inamaanisha kwamba mliwakopesha.
Tuliwakopesha, sasa tunaenda kuchukua mali zetu.
Tunaenda kuchukua mali zetu.
Tunaenda kuchukua mali zetu.
GB, tunamaliza vipi?
Kikubwa na Simba tuwatulie, wanywe mtoli, nyama watazikuta wapi chini, wasipekue. Watulie, tupe nini uhuru uongozi na tupe utulivu uongozi ili waende kututengenezea timu iliyokuwa nini, iliyokuwa bora. Waandae pesa kwa ajili ya jezi. Jayrutty kafanya balaa. Sasa hivi mitandao yote imechafuka, radio zote hadi zile radio za wanafiki zote. Hakuna hata radio moja walioibeza ile jezi. Wanamuomba Jayrutty zile ndio ziwe jezi za msimu.
Unasema?
Sasa wanaomba Jayrutty, yani zile ndio ziwe jezi za msimu. Lakini mimi nawaambia wana Simba watulie. Jezi za msimu ni mara mbili ya zile.
Mara mbili?
Mimi nimeziona kwa macho, zile ni mara mbili ya zile. Yaani msimu huu zile sio jezi, zile ni mtoko.
Zile?
Ni mtoko. Yaani ukivaa ile jezi, demu haina yoyote ya kusumbua sasa.
Na wanaanzaga hivi hivi watu, lakini baadaye jezi zinakuwa mbaya. Wanaanzaga
Wewe umeziona zile kamba? Zile kamba. Zile kamba, zile jezi ni za Ulaya. Kuanzia quality ya kitambaa, designation yake, color, umeelewa, hadi arrangement ya zile color. Sio, ile ni professionalism, ile ni Diadora she. Diadora.
Sio mchezo.
Sio masiara.
GB, shukrani.
Asante sana.